Shoga wengine hawakupendezwa. Mtakutana na mambo mapya mageni ambayo hamjayaona. Hakika twawaambieni mambo ya ndoa siyo kama mnavyodhani. Hakika twawaambieni mambo ya ndoa siyo kama mnavyodhani. Huvumilia, ewe baba umpende mkeo, upendo haujivuni, na wewe mama umtii mmeo, upendo huvumilia, ewe baba umpende mkeo, upendo haujivuni, na wewe mama umtii mmeo, upendo huvumilia. Maneno mitaani utayasikia, mwacheni ayaone naye. Wengine tumefukuza wake wazuri kuliko aliyemuoa. Wengine watasubutu kukuambia kuishi na mke mzigo. Hakika twawaambieni mambo ya ndoa siyo kama mnavyodhani. Hakika twawaambieni mambo ya ndoa siyo kama mnavyodhani. Umpende mkeo, upendo haujivuni, na wewe mama umtii mmeo, upendo huvumilia. Ewe baba umpende mkeo, upendo haujivuni, na wewe mama umtii mmeo, upendo huvumilia. Na wewe baba pia utayasikia kwa mashoga na majirani, ya kuwa mme gani huyo umepata aliyepitwa na wakati. Mambo hayo yote yatakapokukuta, ongeza pendo kwa mmeo. Hakika twawaambieni mambo ya ndoa siyo kama mnavyodhani. Hakika twawaambieni mambo ya ndoa dhani. Upendo huvumilia, ewe baba umpende mkeo, upendo haujivuni, na wewe mama umtii mmeo, upendo huvumilia, ewe baba umpende mkeo, upendo haujivuni, na wewe mama umtii mmeo, upendo huvumilia.
Mpaka kwa anatembea na akiwa kanisani. Wengine wale, jamani tupige magoti tuombe. Jamani tumwimbie Bwana. Mwisho ya wewe una akili sawa sawa wema.
Yaani mpaka unakuja na ulevi humu hekaluni na ulevi wako. Sema sikiliza, hapana mzee, nimeumimina moyo wangu kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Ninayo magumu na machungu yanayonipata, sina mtoto. Ndipo mbingu mzee yule akamwambia nenda na maombi yako yafanikiwe. Ndipo akapata mtoto. Ngoja nikwambie, kukoswa mtoto, ukiona hauna mtoto kabisa kabisa kabisa, ngoja nikukumbushe, macho ya Mungu yote yako kwako. Haleluya.
Amina.
Mungu anakutazama wewe. Unajua kwenye familia Mungu anatazama baba, anatazama mama, anatafutana nani? Anatazama na watoto. Lakini kwenye ndoa ambayo haina watoto, Mungu anatazama nyinyi tu wawili. Kipi nikifanye hapa? Muombe Mungu basi na umshukuru Mungu kwa yote ambayo amekutendea. Yeye analo jawabu tosha katika maisha yako, atalitoa. Na kwa sababu Hana hakujua mpango huo wa Mungu, yeye akafikiri amuombe Mungu tu kwa kumlazimisha. Mungu, nataka mtoto, nataka mtoto, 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 mtoto. Mungu akasema ehe, kuliko kupa, hebu mpeni mtoto. Akapata mimba, akazaa mtoto, anaitwaje kweli? Samuel, si ndio? Akazaa Samuel. Na Biblia inasema akampeleka hekaluni, akamtoa humo. Yaani kwamba huyu awe wa humu milele, yaani maisha yake yote ya uhai wake. Na hiyo ndio ilikuwa kona kona ya Samuel. Samuel angekuwa mtoto mbaya kuliko unavyofikiria. Utakuja kujifunza tu mbeleni. Lakini kwa sababu ya kumwacha hekaluni mwa Bwana, alitengenezwa taratibu, akatengenezwa, akatengenezwa mpaka Samueli akafaa. Na Biblia inasema Samueli akawa mwamuzi wa Israeli. Lakini watoto wa Samueli wakawa wabaya ovyo mpaka wazee wakawakataa. Mungu anapokunyima kizazi, ameshapima, ameshaona, na Mungu hamnyimi mtu chema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mshukuru Mungu katika hali yoyote ile. Mungu anaweza akakusaidia. Ushauri wangu, nenda kwanza kwa mtaalamu mkapime. Nendeni kwa wataalamu mkapime, mjue kutokuzaa ni tatizo liko wapi, kwa mama, kwangu, au tu kuna shida ambazo zinaweza zikarekebishika na zikaisha. Acheni kulaumiana kati yako na mke wako. Acheni kulaumiana kati yako mama na mme wako. Acheni mawifi kuingilia ndoa ya watu. Hawa walioana wawili, wakati waonaoana kwenye mjadala wenu pale wa huyu mchumba aliyepokuja kuposa, hamkumwambia kwamba unataka watoto wangapi? Mlimwambia hilo? Mnaingilia vitu visivyowahusu kabisa. Watoto ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Acheni kuingilia. Lakini kama hiyo haitoshi, nipende tu kukuambia rafiki yangu ya kwamba hata hivyo huwezi kuzuia watu kusema. Acha waseme. Maana hata kama ukiwa na watoto 10, watu watasema anazaa mno kama mbwa, kama sungura, huko nyanya nyanya na huko nyanya nyanya, akilala nyanya nyanya kama nguruwe. Watu watasema. Yule ambaye ana watoto wawili, na mamali yote hiyo anakomea watoto wawili kama masikio. Watu watasema. Ngoja nikwambie mwanadamu, hakuna ambacho utaweza kukifanya kwa mwanadamu mwenzako kikafaa. Acha tu kwa Mungu kifae peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watasema. Mshukuru Mungu. Tunaishi katika kipindi hiki cha watu wasiokuwa na shukrani, maandiko yanasema. Lakini wewe mshukuru Mungu, mpango wa Mungu kwako ni mzuri. Na ngoja nikukumbushe, watu ambao wanachelewa kuzaa, akiisha kukabahatisha katoto akapewa na Mungu, huwa ni katoto kenye akili, katoto ka watoto. Haleluya.
Amina.
Hebu fuatilia. Ibrahimu alipochelewa kuzaa katoto kake Isaka, hata leo dunia inamjua Isaka.
Ni kweli.
Kuna mama mmoja ambaye alichelewa kuzaa, anaitwa Hana. Hata mtoto wake Samuel dunia inamfahamu. Yupo mtu mwingine anaitwa Elizabeth ambaye alikuwa ameolewa na Zakaria kuhani, akachelewa kuzaa, akachelewa kuzaa na mpaka akapitiliza. Hata malaika alipomwambia kwamba utapokea mtoto tena wa kiume, tamuita jina lake nani? Yohana. Zakaria itawezekanaje jambo hili? Maana mimi ni mzee. Au utazaa, lakini Mungu utazaa. Pa mdomo. Kuhoji tu. Mungu anapokuwa anaongea nyamaza. Mungu akisema Mpaka mdomo wa jamaa ukapigwa, akaendelea maneno yakaacha kutoka. Utazaa. Mungu akachomoa waya, maiki ikabaki bila chochote. Chiwa ni mdomo lake hivyo hivyo. Mungu ana mpango mzuri kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini alipozaa mtoto anayeitwa Yohana, hata dunia inamjua Yohana ni nani. Yeye ndiye aliyetengeneza mapito ya Bwana Yesu. Yeye ndiye aliyembatiza Yesu. Yeye ndiye aliyesimama kuambia watu, ondoweni visiki katika njia, maana mfalme anakuja. Ni huyo aliyesema, tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Yohana. Kwa hiyo kuchelewa kuzaa kuna mpango wa Mungu pia. Mshukuru Mungu tu. Mungu hajakuacha bado. Katoto unapoenda kukapata ni katoto kenye akili. Hata kama utakomea kamoja, kanafaa kuliko watoto 10. Kuna watu tu kutokushukuru shukuru huku ni tatizo. Mshukuru Mungu kwa mambo yote. Watu hawawezi wakaacha kusema, watasema. Kuna mama mmoja, yeye alikuwa ameolewa na mume wake, hawakupata kabisa mtoto. Mpaka maisha yakasonga yakasonga, mtoto hakuna, yakasonga yakasonga, mtoto hakuna, yakasonga. Mwisho akamwambia mama, nataka watoto sasa. Yani hapa hapa kariki, lazima nipate mtoto. Mama akasema, kwani mimi nimewaumbaga mimi jamani, nataka mtoto. Nawaumbaga mimi jamani, nisamee mume wangu. Mama akasema sasa, akatoka. Viwizi navyo vikaingilia, anajaza choo, mnanenepeana, na kadhalika. Hakuna lolote. Mwisho mama akachoka. Unajua kama kuna watu wanapitia uzoefu mgumu ni hao watu. Mimi nawaombea sana. Wanapita kwenye wakati mgumu sana, lakini nataka niwahakikishie macho ya Mungu yote yako kwenu. Na Mungu amewaandalia mpango. Haleluya.
Amina.
Basi yule mama baada ya kuchoka kabisa akaenda porini kujinyonga. Akachukua kamba yake nzuri. Hivi kuna kamba nzuri ile isiyokatika. Kaingia kwenye msitu, akaweka kamba yake hapo. Halafu akaitengeneza vizuri, akaleta, akaiweka karibu na jiwe, akapanda kwenye jiwe. Mama wa watu amechoka kutukanwa, kunyanyaswa, kunyanyapaliwa na kadhalika na kadhalika. Amechoka. Mama wa watu amezeeka, lakini bado ni binti. Bado analipa, lakini amechoka. Mawazo nayo yanafanya mwanadamu achoke. Kapanda pale akaweka kamba, sasa kataka ivaa shingoni. Kabla hajajiachia kaona ngoja niangalie labda kuna mtu anaweza akaja akaninusuru hapa, nikapona pona hapa, pango wangu ukafeli. Kaangalia angalia, alipotupa macho hivi akamwona tena kuna mwanamke hapo mbele ya kichaka naye anataka kujinyonga. Akasema, hey, huyo naye ana matatizo gani huyu? Akasema, hebu kwanza niahirishe huu mpango tukajadili kwanza na huyo. Nipungie mkono mwana wa Mungu. Mungu akubariki. Mama watu akaondoka akaenda pale mbele, akamkuta yule mama.
Amina.
Akamwambia, mama, mama tulia dada. Mama naye akaacha kwanza, maana ameonwa. Mwenzangu nini, mwenzangu shoga nini, tatizo dada nini, dada shida nini? Mama akasema, sikiliza mwenzangu, ngoja nikwambie, nimechoka. Mume wangu tumezaa watoto, watoto, watoto shida, watoto shida, watoto. Mama, ehe, watoto shida tena, mimi natafuta watoto tena shida. Sema shida ni nini mama? Tatizo ni nini? Mama, nina watoto watatu. Jana wote wakaenda disco, wakaja usiku, tuna magari, tuna nini. Tukawa wale wakaenda huko disco, walipotoka kule wakaja wamelewa wote. Wakafika pale wakaingia, wakakuta baba yao hayupo. Wakaja wakanibeba mzega mzega, wakaniingiza kwenye bafu, wakanibaka wanangu wa kuzaa mimi, tumbo langu niliyowazaa mwenyewe, wakanibaka wanangu wote watatu. Kuna faida gani ya kuishi? Si bora nife? Wameniacha nikiwa katika taabu na shida. Mwingine akasema, utakaposema tu, hata kama tukisikia hii sauti au maneno haya kwa mwingine, tunakuondoa duniani. Nikaona mama, ngoja nijitangulize kwa mwenyewe.
Niko hapa kwa ajili ya kujiua. Yule mama akasema, sikiliza dada, na mimi nilikuwa pale kwenye mti najiua. Unaona hiyo kamba? Akasema, mwenzangu, shida nini tena wewe? Mimi nimechoka kutukanwa kwa sababu sina watoto. Eti nakulaga tu na kujaza chozi za aibu. Sasa nikaona kumbe Mungu kwa nini aninyime watoto? Nikaona bora nijiue. Mama yule akasema, sasa sikiliza, kuliko kwenda kujiua, nenda uchukue wa kwangu watatu wote. Nenda uchukue, nenda ubebe walioko kule wote. Mshukuru Mungu katika hatua zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kakunyima watoto sawa, kuna mpango mwingine aliyouandaa mzuri kwa ajili yako. Pengine Mungu tu amependa uendelee kuwa na afya yako, unenepe nenepe, usiwe na muda wa kunyonyesha nyonyesha, uhubiri injili, uimbe kwaya.
Kweli. Kweli.
Tumo kwenye dakika za majeruhi, mwamuzi wa pambano, hakuna wa kunyonyesha. Watu wengine wanahangaika na watoto, wewe unapiga sauti ya nne. Kuna shida hivi?
Kweli.
Kuna ya nne?
Ipo.
Ninamalizia kwa mfumo huu, tuombe kwamba baada hapa nitakupa tuka kionjo kadogo kwamba mwingine walikuwa wanatembea akiwa na mwenzake, wakafika sehemu wakapata njaa, walikuwa wanasafiri, wakaona embe, mti wa mwembe mkubwa tu mzuri una maembe. Wakaona mwenzangu, kuliko kupata shida tumetoka huko tukitafuna maudaga udaga, hebu twende tukae hapo angalau tuangalie kwenye miti imo, tutafute angalau ka tunda fulani tule. Wakaenda pale sasa wakakaa chini, maana wamechoka. Basi wakiwa pale wamekaa, wakaangalia chini hapo, wakaona kuna maembe maembe yaliyodondoka, wakaanza chai bwana, mambo ya dini. Unaleta mambo ya dini kwenye ukweli. Tunapigwa njaa hapa, yangekuwa kama maboga maboga au matikiti hapa, si tungenufaika hapa, mawili tu tungegawana hapa tukashiba. Hajakaza, wakaupepo kakaja, kakadondoka kaembe kamoja kutoka juu, kakampiga yeye aliyekuwa na hoji hoji. Hapo mweza vipi? Embe bwana limenipiga hapa. Sasa vipi lingekuwa kubwa kama boga? Mshukuru Mungu. Si angekufa hapo. Mshukuru Mungu katika yani Mungu amekuandalia mpango. Mshukuru Mungu. Kuwa na watoto, kutokuwa na watoto ni mpango wa Mungu. Mungu anafahamu vizuri tatizo lako hilo.
Kweli.
Ninakwenda kumalizia sehemu hii ya B ambayo ni kuwa tuna watoto wa aina moja, yani wa kike wa kike wa kike. Kuna wanadamu wengine mpaka wanakereka. Nanizalia ya kike tu, ya kike tu, ya kike tu, ya kike tu. Mpaka mwanaume anapokuwa hata safari huko, amepeleka mizigo yake sijui Kampala wapi kwenye business zake, anazunguka, mama anampigia simu, halo baba. Habari yako mume wangu? Nzuri. Bwana hongera bwana, nilijifungua jana katika hospitali ya Kadamnasi. Oh, mtoto gani? Umejifungua eh? Umejifungua salama eh? Huyo muite Regina, anajuaga tu ni la kike. Hakuna haja ya kuuliza ni mtoto gani, maana huyo muite Regina. Nimebahatika mwaka huu nimezaa kiume. Oh, asante Mungu. Kuna tatizo hilo. Wanazaa watoto wa kiume. Ngoja nikwambie, usimlaumu mama. Kitaalamu wanasema mwanamke ana mbegu aina moja, mwanaume ndiye ana mbegu aina mbili, ana X na Y. Kwa kama mwanamke anazaa watoto wa aina moja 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 moja, tatizo haliko shambani, ni maharage unayopelekamo. Badilisha sasa, pandamo na ndengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ngoja nikwambie, kitaalamu hapa huwa tunashauri, maana mbegu za kike zinaogelea haraka kuingia kwenye mfuko wa uzazi au kulifikia yai kuliko za kiume, na sababu yake ni ndefu kidogo, lakini tunashauri ya kwamba kama unataka kubadilisha mtoto, cha kwanza muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namba mbili, oga maji ya baridi ili mwili utetemeke.
Unapotetemeka hivyo damu inachemka, mwili unajipasha moto wenyewe. Unajipasha moto wenyewe. Sasa nendeni mkalale. Na mabaridi hayo. Tikisikia hapo kwenye kitanda. Chezeni mpaka kitanda mharibu, mpaka na mashuka ya dondoke, mtandike upya. Fanya hivyo, unazifanya zile za kezi zubae zichoke. Hapo yani hilo goli hilo hata golikipa halioni. Ni wa kike, ni utazaa wa kiume kama Mungu akipenda. Muombe Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika mambo yote hayo yanapelekea wanaume wengi kuwa na wake wengi. Eti nibadilishepo mtoto wa kike. Tulienda sehemu moja huko kwenye mahubiri, nisipataje jina, nikakuta mgogoro huo. Nimetoka tu kwenye mkutano kama huu, nikaenda nikakaa sehemu, akaja huyo mama kwamba mume wangu ameshafikisha wanawake watano. Tatizo linalomfanyaga aongeze wake eti ni watoto tu wa aina moja, aina moja, aina moja, aina moja, anabadilisha huyu ni wa kike, anabadilisha wa kike, wa kike. Na kinachopelekea na makazi yenu hayo pana pale mimi na mashughuli mengi tu, shughuli ya hangaika, ana makazi mengi, mara kwenye duka, mara anahangaika, mara masimu, halao huo mzigo usipofika hatuelewani hapa, hatuelewani. Ubongo umechoka, anapokwenda kulala analala kama lijiwe hapo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.